Mwachane na imani za kishirikina. Kuna watu wanaacha kwenda hospitali, akiona dosari anaumwa kichwa kidogo, anatafuta mganga wa kienyeji, baadaye uje hospitali. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo hichi kituo cha afya kimewekwa hapa makusudi kwa ajili ya kuhudumia eneo lote hili, na eneo lote hili ni nyinyi wananchi. Rais anatupa fedha hizi tuje tujenge kituo cha afya kwa ajili yenu nyinyi wananchi. Tunaelewana? Mimi niwaombeni tuachane na imani zingine hizo. Yapo mambo mengi tunayaona hapa Uyui na eneo hili la Mabama. Wananchi wanadanganyika, wanatapeliwa tu. Tulikuwa na msako wa kukamata waganga wa kienyeji wasiokuwa na vibali. Wapo wa kutosha, si umeona bwana? Na wote ramli chonganishi. Mtu unaumwa kichwa, unaambiwa jirani ndo anakuroga. Unalima tumbaku, unaambiwa kwamba imenyesha mvua imeharibu, fulani ndo karoga.
Kwambia itaongezeka kilo.
Kilo zitaongezeka, eti mganga wa kienyeji, wakati yeye hana hata heka. Wewe unaumwa mguu, unaumwa kichwa, vyovyote vile, nenda hospitali. Hakuna mganga atakuponya, atakudanganya tu. Kwa tuwashukuruni sana nyinyi wananchi, muendelee kutunza maeneo haya na miundo mbinu ambayo inawekwa hapa. Nyinyi ndio muwe walinzi. Tusikute watu wamechomoa hapa mabomba, koki na vifaa vingine ambavyo vinaletwa hapa. Vyote vinaletwa kwa ajili yenu. Tuendelee kuomba muwe waangalifu.
Na tunawashukuru wenzetu wa MSD mpaka sasa kwa mnasaba wa fedha ambao tulikuwa tumetengewa shilingi milioni 300, tayari vifaa vya milioni 250 vimeshafika. Kwa hiyo baki vifaa vya shilingi 50 milioni ambao pia wametuambia mpaka mwezi wa 3 watakuwa wamekamilisha. Kwa hiyo ni kuliongezea nguvu katika hilo. Lakini la pili ni watumishi. Kama ulivyokisikia kilio cha mganga mfawidhi wa wilaya kwamba tuna watu wanne tu hapa. Kwa hiyo tungeomba zaidi ya watumishi ili huduma ziwe bora zaidi na watu wetu wote waweze kuwa wanaweza kuhudumiwa na kupata huduma zaidi kama ambavyo serikali imekusudia.
Ombi lako la watumishi wataletwa tu hapa. Lakini wakija, naombeni mwatunze. Hawa watumishi wanatoka maeneo tofauti, wanaletwa huku kwa ajili ya kuwahudumia nyie. Kuna sehemu nyingine sio hapa Urambo, walikuwa hawatendei haki watumishi. Wapo walikuwa wazee wao, wakimwona binti ameletwa hapa hamtongozi hata kumtongoza, yeye anamfuata usiku. Mmewahi kusikia hiyo? Au wengine wanawalaza nje. Sasa nidhamu hiyo bahati nzuri hapa hatujaisikia. Kwa wakija watumishi hao mwatunze na mambo yanaenda, lakini hayo madogo madogo serikali ya CCM inaendelea kuyaratibu na niwahakikishieni yote yataenda sawa.
Kuisha kwa jengo la mama na mtoto, kwa kweli tunashukuru sana sisi kama wana Mabama. Mara nyingi tulikuwa tukishikwa wamama sisi wajawazito tukienda pale zahanati, ikishindikana unaambiwa uende Ilolangulu kituo cha afya, uende Kitete. Lakini kwa sababu na hapa kwetu sisi kimekwisha hichi kituo, tumeletewa hizi huduma, kwa kweli itakuwa ni faraja kwa sisi wakina mama. Sasa tutakuwa na amani na kina mama tutazaa bila wasiwasi.
Kituo hiki cha afya nafikiri kitatusaidia sana kutupunguzia adha ya matibabu, hasa kina mama wanaotaka kujifungua watapata huduma hapa, na sisi vile vile labda swala la mambo ya upasuaji nini tutapata huduma karibu. Ina maana hapo awali tulikuwa tuna kituo cha afya, kwa hiyo tulikuwa tunapata adha sana, kwa sababu tulikuwa tukitaka kupata afya mpaka twende kijiji jirani cha Lolangulu. Lakini sasa hivi kwa sababu kituo cha afya cha Mabama kitakuwa kimeshafunguliwa, basi nafikiri kwamba huduma itapatikana hapa kiurahisi zaidi.